Sasa kampeleka wapi? Ina maana kuna msitu mwingine wa mizagamuo zaidi ya huu? We bwana uliyevalia sare nyekundu, jitokeze, mko wapi na demu wangu? Umempeleka wapi Kalunde? Tutagombana, Kalunde ni demu wangu we bwana we.
Uwi, umekuja kwa kuchelewa Kitundu, nimeshazagamuliwa.
Kitundu 7 mstari wa 6. Mizagamuo ya Kinyang'indo imetendeka kwenye msitu wa Mizagamuo. Ina maana Kalunde umeshindwa kukaza na kuuliza, umeshindwa kumkazia yule bwana? Amekuzagamua? Ah, haiwezekani. Ameniumiza moyo huyo bwana, lazima nimfanye kitu kibaya.
Wewe mwenyewe umechelewa kufika Kitundu. Sasa mimi ningewezaje kupambana na libaba lenye minguvu kiasi kile? Eti umeshindwa kukaza. Kukaza gani hiyo? Kukaza kwio? Jitu lina minguvu kiasi kile unaniambia ni kazi. Unataka nivunjwe viungo? Na kuuliza, unataka nivunjwe viungo? Nyie wenyewe mmemuacha amekimbia kule hekaluni, mmemshindwa. Mimi ndo nitamuweza? Ameshanizagamua.
We mafuta nini? Kwanza we mwenyewe unaonekana umefurahia show tu, huna lolote. Kalunde gani huyu binti anakuwa malaya kiasi hiki? Umeshindwa kukaza, unamkazia siku moja moja, usiwe laini laini bwana, unakaza. Yule mtu hana nguvu zozote. Athumani kanambia kumbe ni bwabwa tu kama mabwabwa wengine, anamtegea mtego ili aingie kwenye 18, lakini 18 hizi tayari ameshamzagamua demu wangu.
Kwa hiyo mimi ni malaya, si ndio? Nakuuliza, mimi ni malaya? Alafu umezoea sana kuniita malaya. Malaya bibi yako, sio mimi Kalunde. Ukome kuniita tena malaya, silitaki hilo neno. Hivi unadhani mimi ningewezaje kukaza wakati nimeona kabisa mtu akimtembezea kichapo mkuu wetu Athumani Makofi live bila chenga, halafu unataka mimi nikaze? Unataka nipasuliwe fuvu, si ndio? Mpango wako wewe ulikuwa unataka ukute mimi fuvu limepasuka hapa. Mimi sijakaza tena wala hajatumia nguvu. Alivyoniambia tu anataka mizagamuo, wala sikutaka kuwa mbishi. Nimelainika tu mtoto, kwa sababu nimeona jitu lenyewe ni katili lile, halafu unaniambia malaya. Malaya ya nyoko.
Basi yameisha, yameisha hayo mambo Kalunde, tuendelee kuganga yajayo. Niachie mimi kazi sasa. Yule bwana aliyefanya hiki kitendo cha kudhalilisha, cha kunifanya mimi nijisikie vibaya, japo wewe mwenzangu unaonekana umefurahia show, ila mimi sijafurahi hiki kilichotokea. Demu wangu mimi kupelekwa kwenye msitu wa Mizagamuo ni udhalilishaji mkubwa. Sasa nitakachokifanya, nitakachomfanyia yule bwana, hata sahau kwenye maisha yake.
Mimi sijafurahia Kitundu, wala sijapenda hiki alichonifanyia huyu bwana. Sasa nataka ufanye kitu kwa ajili yangu. Ukikutana na huyu mtu popote popote pale utakapokutana naye, muonyeshe kwamba wewe ni kidume. Mfanye kitu kibaya, yawe ni malipo ya hiki alichonitendea. Mimi sijapenda, japo wewe unasema eti nimefurahia, sijui nimekubali show, sijaikubali wala nini. Nataka ufanye jambo Kitundu, kanizalilisha, ni uzalilishaji huu.
Subiri sasa uone nitakachomfanyia huyu bwana. Nataka niweke historia hapa kijijini ili wajue kwamba mimi Kitundu Black America kipalangoto ndevu mbili sio mtu wa mchezo mchezo, ni katili kupitiliza. Sumu imenijaa kichwani. Udhalilishaji huo ni kama mimi ndiye niliyepelekwa kwenye msitu wa Mizagamuo. Sasa nataka niwaonyeshe kwamba mimi nina hasira. Nataka niuonyeshe ukatili wangu hadharani. Mimi ndiye Kitundu, uso wa binadamu lakini ndani ni mamba. Yaani kisura ni binadamu lakini kiundani ni mamba. Sema hivyo.
Kisura ni mamba, kiundani ni mtu.
Sio hivyo Kalunde, mbona unakuwa na kichwa mtelezo we binti? Sema hivi, Kitundu wewe Black America, sura ni ya binadamu lakini kiundani wewe ni mamba.
Kitundu Black America, kiparangoto ndevu mbili, kisura wewe ni binadamu lakini kiundani wewe ni mamba. Lakini mamba gani amechelewa kuja kunisaidia?
Mambajike.
Allah, Allah,
Athumani baba, umekosea sana. Yaani umekosea sana kumuigizia yule baba zima moto. Yule ni wa kumshikisha adabu, kwa sababu wamezoea sana kuingia kwenye hekalu la makofi kichwa kichwa. Wanadhani hii ni kumbi ya starehe. Sasa hivi akiingia chonde chonde, naomba umuonyeshe kwamba wewe ndiye bwanyenye mkuu wa hili hekalu, na asije kurudia tena kuingia kwenye hili hekalu. Kama vipi atabaki hapa milele na milele kuwa punching bag. Tulia mwantumu, wala usiwe na shaka. Kuku wa kwangu, yani ni kumshikia manati. Subiri ajiingize vizuri kwenye mtego. Mie sitaki mchezo, nataka nimpige kimbora ambacho hatakuja kukisahau kwenye maisha yake, na hilo litakuwa funzo kwa wachawi wote kwamba mie Athumani Makofi, bwanyenye kiongozi kwenye hekalu la makofi, si mtu wa mchezo mchezo. Halala la nasumaka, umerudi tena bwana mkubwa. Mie sina uwezo wa kuparangana na weye, niache. Nishampelekea moto binti yako. Natamani nimchukue na huyu mwenye rasta niende naye kwenye msitu wa Mizagamuo, lakini hapana. Sasa hivi kipindi kinachofuata ni cha makofi. Kula chuma hiyo. Unatoa macho kama umekalia chupa ya soda. Leo hapa hutoki. Nimekwambia lazima nikushikishe adabu ili ujue kwamba mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Kula chuma hiyo.
Allah, Allah, Allah.
Asumani, kunakoelekea huyo bwana atakutoa meno. Atakutoa meno walahi. Pambana, acha kumlegezea, pambana ili aone kwamba wewe sio mtu wa mchezo mchezo pia.
Kidemu kinakupandisha midadi, sio? Nakuuliza, kidemu kinakupandisha midadi? Nilishakwambia toka mwanzo, mimi siumii. Mimi siumii hata upige makofi ya aina gani, sitaumia kamwe. Ndio maana nimekwambia nimejipanga kuja kwenye hili hekalu. Leo nina moto, tena sio moto wa mchezo mchezo. Kwanza nimekumbuka ndugu zangu pale Kilingeni wamegeuzwa ngedere na kuku. Nataka nikupeleke Kilingeni ukawarudishe katika hali zao za kawaida, la sivyo nitakufanya kitu kibaya.
Yaani angejua kwamba huu ni mtego anaowekewa huyu baba, asingejaribu kufanya huu ujinga. Maandazi huyu zima moto mwenye sare nyekundu, hivi anamjua vizuri Asumani Makofi? Subiri limkute jambo, atakuja kulia na kusaga meno. Nimechoka kusubiri, nimechoka kusubiri kwa kweli. Nimesubiri sana muda wote huo alioondoka Bungubungu kwenda kumtafuta mtu ambaye atakuja kumsaidia mwanangu, hajarudi toka alivyoondoka asubuhi. Halafu mnaniambia tu niwe na subira? Haiwezekani. Mimi namchukua kuku wangu Nondo mwanangu, nende naye nyumbani, nitajua cha kwenda kumfanya. Kama nitashindwa kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida, basi nitamchinja nile supu tu. Nimechoka mimi. Manyuzi. Hivi we Bimlole una akili timamu kweli? Maneno gani hayo unaongea? Unaongea utumbo kiasi gani? Unataka ukamchinje mwanao? Hivyo unajitaka ama ujitaki? Tuliza kipembe mnato huko, kuwa na subra.
Nimekosa mtu wa kuja kutoa msaada. Waganga na wachawi wote kwenye hiki kijiji wamesema kwamba hawana uwezo wa kufanya kazi kama hii, hawawezi kabisa.
Uwi mwanangu Nondo, mie nitampeleka wapi?
Tulia Bimlole. Kiboko ya wanaume wote hapa Kilingeni nimekuja. Nimemleta Athumani Makofi, huyu mtu ambaye anajifanya ni katili. Nimemlamba makofi kwenye hekalu lake na pia nimemleta hapa awasaidie hawa watu. Asipofanya hivyo nitamfanya kitu kibaya hapa.
Manyuzi, mbona kama siamini? Naona kama mtego mwingine huu tumewekewa. Huyu Athumani Makofi Tangu lini akadhibitika hivi? Akubali kuja huku kuwasaidia hawa watu kirahisi? Ah, haiwezekani. Huu ni mtego. Huu ni mtego nyie. Wewe Athumani, wewe na misharubu yako hiyo mdomoni kama umenyewa na kunguru, na kufahamu vizuri, huna roho nyepesi kiasi hicho ya kudhibitiwa kirahisi. Yaani ukubali tu kirahisi kuja kuwasaidia hawa watu. Huu ni mtego. Huu ni mtego nyie.
Bibi Kachala, hebu tuliza kiharage mdundo we mwanamke. Mimi ndiye mwanaume pekee hapa Kilingeni ambaye naweza kumdhibiti Athumani Makofi. Huyo hana maigizo yoyote. Nilishamlamba makofi ya kutosha huko hekaluni na amesalenda. Athumani, fanya kilichokuleta hapa, la sivyo nitakufanya kitu kibaya. Nataka supu yangu. Nataka supu yangu. Supu yangu iko wapi? Nataka supu.
Allah, Allah, Allah.
Ah, we, unyangi ndo huo. Unyangi ndo huo. Ai, unyangi ndo huo. Tulieni nyie madogo. Isingekuwa mimi hapa katili mpya katika kilinge hiki cha mzee Bungubungu, mngeendelea kuwa ngedere na kuku milele na milele. Sifa zote ni zangu.
Bwana, mimi nishamaliza kazi yako, naondoka.
Oya we, unaondoka kiholela, si ndio? Na kufuata huko huko hekaluni, bado hatujamalizana. Hili ndo zoezi la kwanza. Nataka nihakikishe na wateketeza wote huko hekaluni.
Siamini, Mzee Mdoe, umeupata wapi huo ujasiri? Umeupata wapi ujasiri huo wa kumleta hapa Athumani Makofi na kumsaidia mtoto wangu? Nakushukuru sana Mzee Mdoe jamani. Ha!
Mama, twende nyumbani. Hapa kwenye hiki kilinge ni kwa moto. Sitarudi tena hapa.
Niache, naomba uniache, usiniongeleshe kabisa we Nondo. Kaa kimya. Isingekuwa huyu Mzee Mdoe, ungekuwa kuku milele na milele. Na mimi nisingekubali kuishi na kuku. Ningekuchinja tu nile supu. Mjinga mkubwa wewe, mjinga mmoja mtelezo, mlenda kiasi gani? Na mimi hapa nikwambie tu, siondoki hadi nilipize kisasi. Mzee Mdoe mme wangu, kwa hiki kitendo ambacho umekifanya leo cha kijasiri, nitakupenda na kukuheshimu milele na milele. Mzee Mdoe, mimi nafikiri unafaa kuwa na mimi, japo nimezeheka, lakini huwezi ukafananisha na huyu Bi Kachala. Bi Kachala amezidi nyie, na sura yake hiyo ya mbinuko kama mshikio wa birika. Nakupenda Mzee Mdoe, naomba unioe, kama hautojali niwe mke wako wa pili. Manyuzi. Katika siku ambazo nimesikia sauti ya mbwabwajo ni leo. Yaani leo ndo nimesikia mbwabwajo ambao haujawahi kutokea kwenye maisha. Hivi we Bimlole, unajitaka ama ujitaki? Nakuuliza, unajitaka ama ujitaki? Mme wangu mimi, unajua tulikotoka sisi? Unataka kuvunja mapenzi ya watu? Nampenda sana mme wangu Mzee Mdoe. Naomba uniachie mme wangu. Sitaki. Ui, sitaki mimi. Usinipigie kelele Bi Kachala, nampenda Mzee Mdoe mimi. Nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako Mdoe. Ha, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sijapata kuona vibibi vimalaya kama hivi.
Mama, vipi kuhusu kurudi nyumbani? Maana hii sehemu si salama sana kwetu.
Mzee Mdoe nakutaka.
Allah, Allah, Allah.
Yuko wapi yule bwana anayejifanya kwamba ni katili kupitiliza? Nimekuja nimuonyeshe cha mtemakuni. Amekwenda wapi tena?
Umechelewa sana Kitundu. Wameshaondoka na Athumani Makofi, wameenda kwenye kilinge cha Mzee Bungubungu. Lakini Kitundu, kwa nini usitulie kwanza? Maana Athumani Makofi ana mipango yake.
Mipango? Mipango kwiyo? Mtu anakuja kufanya vurugu kwenye hekalu la makofi, anamchukua demu wangu, anampeleka kwenye msitu wa Mizagamuo, halafu mnasema mipango? Mipango gani ya kimachapati kiasi hicho? Mimi sina cha kusubiri.
Namfuata huko huko kwenye kilinge cha mzee Bungubungu, lazima nikamkamue nyunga yule.
Kweli kabisa mme wangu Kitundu, hakuna haja ya kusubiri. Mimi sioni kama kuna haja ya kuweka mipango tena. Mpandie huko huko kwenye kilinge chao, nenda kamkamue nyunga, amenidhalilisha.
Tulizeni bwika nyie, tushamaliza hatua ya pili, bado hatua ya tatu ya kumkamua nyunga. Hakuna haja ya kumfata huko, atajileta mwenyewe hapa hekaluni. Yaani wewe Athumani mafuta kweli wewe, eti unataka sisi tusubiri hatua ya tatu ya kumkamua nyunga? Nyunga kwiyo? Mimi nimevurugwa kiakili. Yule bwana akafanya tukio la kinyang'indo, kitendo cha kumpeleka demu wangu kwenye msitu wa mizagamuo. Mimi hicho ndo kinanifanya nichanganikiwe. Namfuata huko huko, naenda huko huko kilingeni. Sasa nyie wote mnamtaka mzee Mdoe, ina maana sisi hamtuoni au mnaona sisi sio wanaume? Mimi ni handsome boy na masharubu yangu haya ya mkunjo, kwa nini msinitake?
Manyuzi, nani akutake wewe Aishengedere?
Hebu tulizeni bwika kwanza. Huu upepo unaashiria kwamba kuna kiumbe kinakuja mahali hapa. Hodi hodi, naingia uwanjani najimwaga. Mnyang'indo mwenye roho mbaya, kiparangoto ndevu mbili, nimekuja kumaliza mchezo. Bwana wewe uliyevalia sare nyekundu, nafurahi sana kukuona. Wewe ndio uliomfanyia unyang'indo mkubwa sana demu wangu. Ha! Yani leo lazima nikuonyeshe kitu ambacho hakijawahi kutokea. Nataka nikufanye kitu kibaya. Bwana mdogo, umesahau nilichowafanyia kule hekaluni? Umejisahaulisha, umeyafata matatizo, si ndio? Sasa leo hapa hutoki. Hiki ndicho kilinge cha mzee Bungubungu na huyu ndiye katili mpya. Nataka nikuonyeshe kwamba mimi ndiye gwiji wa magwiji. Yaani unavyocheka hivyo unanipandisha mashetani. Nina mashetani ye. Ai, nina mashetani. Nina mashetani ye. Sina muda wa kupoteza. Ngoja nikupige kimbola kimoja ambacho kitakuwa ni funzo kwa wachawi wenzio.
Allah! Allah! Allah!